Yes, ladies and gentlemen, karibuni sana. Na sasa tupo na CEO wa Wasafi Media, President wa lebo kubwa ya muziki Afrika, WCB Wasafi, the one and only, the icon, living legend, Diamond Platnumz.
Ndio.
Eh bana, inakuaje Simba la Masimba Dangote?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku njema, kiangalia chini na industry, furaha kubwa.
Yeah, hii ni siku maalum sana, siku adhimu sana. Lakini usiku wa leo hii tunaenda kufahamu kipaji kipya kabisa kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi.
Ndio.
Kwa nini kwanza tumekuja na hii theme ya Swahili Night?
Tumekuwa tukifanya vitu tofauti tofauti, na sisi kama taasisi ambayo tuna dhamana kubwa tumepewa na wananchi kuaminika katika kupromote, kutangaza na kuvipa thamani vitu. Tumeona nafikiri ni wakati sahihi pia hata kwenye shughuli kama hii kuifanya Kiswahili ili kuzidi kutangaza Swahili culture yetu na kuonesha watu kwamba Swahili is beautiful, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is, swag.
Kutoa ile dhana potofu ile ambayo watu wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Kiukweli theme imependwa sana na ukiangalia humu ndani watu wamependeza sana, from the red carpet mpaka kwenye the main event, watu wamerock, watu wamependeza.
Yeah. Watu wamependeza, watu wamevaa Kiswahili.
Yeah. Imekupa moyo kiasi gani kuona theme hii hapa imepokelewa vizuri hivi, watu wamekuja wanaenjoy chakula cha Kiswahili, muziki wa Kiswahili na mavazi pia?
Nafikiri kubwa watu wanapenda tamaduni yao, na hii watu leo, kwa sababu tuliwaambia lazima watu wakifika tuoneshe mataifa mengine kwamba Swahili yani ni kitu sio cha kilokoloko hivyo. Wote leo mundani wengi tumevaa Kiswahili, lakini tumevaa Kinyamwezi. Look at me.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamepokea kwa ukubwa, na watu kwa wamevaa Kiswahili katika kuonesha dunia yake muziki wa Tanzania unatazamwa na dunia, katika kuonesha dunia kwamba yani Swahili yani ni kitu kikubwa sana. So nawashukuru, na tulialika watu kwa muda mfupi, lakini watu wame represent vizuri.
Okay. Imepita almost miaka 3 toka msanii wa mwisho kutambulishwa kwenye record label ya WCB ambaye alikuwa ni Zuchu. Na this time tunaenda kumtambua msanii mwingine tena ambaye anaenda kutambulishwa usiku wa leo. Kwa nini imeweza kuchukua almost miaka 3 mpaka kuja kupata msanii mwingine na kumtambulisha kwenye record label ya WCB?
Kwanza kumpata msanii mwenyewe, jambo la kwanza. La pili, baada ya kumpata, kila msanii ukikutana naye hawi kwa 100% amekamilika. Na kwa msanii unamuona na kitu fulani, unajua kimumfundisha hiki na hiki, labda ukimdirect hivi na hivi, ukimpa siri na hii atakuwa mbali zaidi. So lazima ukae naye kidogo. Na pia tumetoka kumtambulisha msanii wa kike, lazima wanawake tuwape upendeleo kidogo, akae muda mrefu kwanza ajimwae mwae, alafu ndo kabla mwingine kuja mbele yake.
Okay, sawa. So msanii mwingine ambaye tunaenda kumtambua leo kwenye lebo ya WCB. Tuliona aliyepita, tuliambiwa amekaa almost miaka 4 bench mpaka kuja kutambulishwa. Unaweza ukatuibia siri ukatuambia huyu ambaye anaenda kutambulishwa leo amekaa bench kwa muda gani?
Miezi kadhaa tu, sijui kama kafika mwaka, sidhani, miezi 9.
Miezi. Kwa nini huyu amechukua muda mfupi tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wanatambulishwa?
Kwanza alikuja wakati mzuri, niseme wakati ambao lebo ina shauku ya kumtambulisha mtu, lakini pia na hicho kikarahisisha na yeye kuwa naye mara kwa mara. Na pia alikuwa mwepesi pindi labda mimi management au wasanii wenzake wakimshauri, wasanii kushauriana kama bana, nafikiri sababu ukifika pale unakuta wasanii tofauti tofauti, kila mtu anakupa mbinu mbalimbali, bana, katika hichi unafanya hivi, katika hiki unafanya hivi, ukifika hapa unafanya hivi. Alikuwa mjanja kudaka zile mbinu na yeye haraka haraka, ni kwani yeye naye amekaa kama bana, yaani hapa tunaua. Kwa hiyo amerahisisha.
Oh yeah. Amazing.
Okay.
Haimaanishi waliokaa muda mrefu wa kurahisisha, walikuwa nao wana wepesi, lakini sasa wanajua na management muda huu imekaa iko tayari.
Yeah.
Hatutaka kumtoa tangia mwezi wa 7 nafikiri. Yeah.
Amazing.
Nadhani mwaka huu Babu Tale kupitia page yake ya Instagram aliwadokeza wananchi kwamba mwaka huu wanaweza wakatambulishwa wasanii wawili kwenye lebo ya WCB. Huu ni mwezi wa 11, anaenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Probably kuna msanii mwingine before mwaka hujaisha anaweza akatambulishwa.
Hamna mwingine. Huyu afu mwingine mwakani tunamtambulisha.
Okay, nice.
Yeah.
So mwaka huu na mwaka unaofuata, ni vitu gani ambavyo uliangalia kwa msanii huyu ambaye ndo leo hii tunaenda kumshuhudia hapa?
Mwaka huu na mwaka unaofuata.
Vitu gani ambavyo mliviangalia kama management kwa haraka haraka mkaona huyu sasa ndo msanii wetu ambaye tutamtambulisha?
Kwanza Ana talent kiasi gani, anaweza kubadilika badilika, anaweza kuandika. Wasafi hatutaki msanii wa kuandikiwa. Kila msanii Wasafi anaandika mwenyewe. Sisi kama ndugu zake penye kuona pa kumchangia tutamchangia tu, lakini jukumu la kuandika la kwako mwenyewe. Penye kuona anaweza kukusaidia sawa, kama niko busy anaweza kukusaidia. Na it's not a must.
So uandishi una play part kubwa.
Usifike Wasafi utegemee Zuchu akuandikie, Mbosso akuandikie nani. Sasa yeye ana uwezo huo, ana discipline pia, japokuwa ni ngumu sana kumjaji mtu discipline yake sasa hivi mpaka atakapokuwa ameiti na kushika hela.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo, haikuvunji moyo, haikuatishi tamaa pengine kuona kwamba sitaki kusaini msanii mwingine kwa sababu wasanii wengine unaweza ukawasign then wengine wanaondoka, wengine wanakuwa wanaongea vitu vya tofauti. Haikukatishi moyo?
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya. Na sifanyi kwa sababu nataka mtu sijui anyenyekee au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha pengine zinakuwa hazifiki inavyotakikana, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na mlungulo unakuja baadaye taratibu, na milungulo akishaanza kuja kuwa mikubwa, wengi wakishaona pale wanapagawa, wanaona bwana si nile kona tu. So wachache ambao wanaweza kaingia hela nyingi na akaona bwana nitaendelea kuwa na familia hii wote tupate. So mimi nachukulia ni kawaida tu, na uzuri mtu awepo Wasafi asiwepo Wasafi, lakini still atakuwa na alama yangu kama Diamond, ndio maana kwa pale.
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho umekuwa kinakusukuma sana. Lakini ni kitu gani ambacho so far unajivunia nacho kwenye industry mpaka unaona sasa ni muda wa kuleta msanii tena mwingine? Kitu gani ambacho unajivunia nacho kwenye industry ambacho unaona sasa ni muda sahihi wa kuleta msanii mwingine?
Kwa
Maana kama industry pia isingekuwa rafiki, ingekuwa ni ngumu kuwekeza pesa hizo ambazo unazisema.
kitu ambacho najivunia katika industry, licha ya mchango wangu mdogo naweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa, ameleta kitu kwenye sanaa, ameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au yuko na mimi, lakini kikaa tu mwenyewe unajua na bwana, unajua mimi Stanley, yani najua nani nashusha vyuma. Yaani sikia raha. So kiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu kwa hiyo najisikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima na value. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda sijui tuzo tatu, unasikia mimi sijui nimechukua yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha pale, unasikia raha. Unaona bana. Na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii waliokuwa nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja au nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi kibinafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga navyo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda, ulienda kuperform kwenye BK Arena na ni mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale. Lakini pia unafanya investment kubwa sana. Unatamani kuiona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tunashukuru serikali ya sasa hivi kiukweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni nipongeze sana baraza langu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi linatufanya tunatembea kifua mbele, tunasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona mapolisi unawachukia, yaani mtandaoni watu wanawachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sasa hivi ni familia wazazi kweli kweli. Na ikitokea kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Mfano juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi nilienda BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani kwa kishafungiwa kama vile ushaanza kutandaoni kucomplain kusumbana, lakini sasa hivi ukifungiwa unaona Wewe tumestahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku wa theme sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani? Unaweza ukaanza labda kutuibia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia wakati tunaenda kumfahamu. Because watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani?
Alright. So muda umefika kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini ni msanii ambaye kama Wasafi unavyotujua tuwezi kuangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa.
Oh yeah.
Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kubadilika, ana muonekano wa kistar, ana star presence inaitwa ile.
Star Look.
Yaani anaweza kuwa mwakilishi wetu na akatupa sifa kama wanamtaa. Kama utaniruhusu, naomba nimtambulishe.
Ladies and gentlemen, are you guys ready kwa kumfahamu msanii mpya kutoka WCB Wasafi?
Oh yeah. Are you guys ready?
Are you guys ready for this?
Are you guys ready?
I think si tusimame hapa. Are you guys ready?
Nataka kusikia mkisema yeah.
Kama mtojali wakubwa zetu, ndugu zetu waalikwa, tutafurahi sana kama tukisimama kwa pamoja kumpokea mtoto wetu. Au vipi bwana? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ningeomba tuwaletee kwenu kwa mara ya kwanza leo kutangaza rasmi msanii wetu mpya katika WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, huyu hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Una count au unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu.
Took a count.
Hold up a little bit.
Yes.
Okay.
Keys. Inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Mpaka moja. Yes.
Basi itabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
10, 9, 8, 7, 6. Tunashuka 5, 4, 3.
Tuna pause kidogo.
Tuna pause, tuna pause, tuna pause.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
2,
1.
Moja, ladies and gentlemen.
1.
Kanahu, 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 kanahu.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Moja. D Voice. D Voice yuko hapa. Ndio hapa tutakuona ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Ukitazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wa shughuli zao wamekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia tunapita hivi, masikia ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talenti yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla hatua nyingine haijafuata. Voice, zungumza.
Habari. Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni.
Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa Dvoice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Dvoice,
Asante sana.
karibu kaa pale mdogo wangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa mdogo wangu. Ukiachana na yote, licha ya kumtambulisha Dvoice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. Dvoice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye singeli. Na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa singeli. Tulipomchukua Dvoice nikamwambia mdogo wangu una kipaji kikubwa sana. Kwa sababu umetokea kwenye singeli, unaweza kufanya singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine. Kwa Dvoice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine Bongo Flava amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna zopiano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa mziki wa singeli watu wa focus nao. Unaweka singeli 70%, unaweka miziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album. Na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuje tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu kija hapa wanatakia uvae kibwebwe ni jamani. Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Kati ya zangu kitenge cha Kiswahili, kati na kikoti kama cha suti, kati na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya Dvoice. Studio. Sikiliza.
All right. And here is the album cover ya Dvoice.
D Voice.
Album
Yes. The official album cover.
artwork yake. Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika team. Kwa nini Swahili Kid alafu anatokea kavaa kibisho? Nikamwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuaje? Lazima tuoneshe kama Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili it's sexy, Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu, ndugu yetu Dvoice, ambayo inaitwa Swahili Kid, maana yake mtoto wa Kiswahili. Na katika albamu hii tumefika saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 3.
3.
Saa 6:03. Kitaalam kwenye platform zote sasa hivi inapatikana
Ladies and gentlemen, the album is officially out right now. Go check it out, go stream kwenye platform zote.
kabisa.
Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe, Swahili Kid ya Dvoice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza mziki duniani.
Mara nyingi tumekuwa tukitambulisha album, tunaanza mapema saa 4, saa ngapi, tukasema hii saa 6 kamili ndio itambulishwe na ipatikane kote. Lakini kwa watu ambao wamefika kama industry, watakuwa ndio watu wa kwanza kupata bahati wa kuzisikia nyimbo zingine live zikipigwa pale, zikiimbwa, zikichezwa. So kabla ya kufika huko, Ningeomba kama mtaniruhusu twende straight katika kuangalia playlist ya albamu yake na features zilizokuwepo katika albamu yake. Studio tupeleke.
So here is the track list. Hizi ndo nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya D Voice Swahili Kid.
Swahili Kid.
Yes, studio watupe up.
Track list.
Naongea na Tambo ananiambia pengine kabla ya kwenda direct katika tracklist, anasema ni vyema tuanze na ngoma moja moja kwa tuliokuwa humu ndani, ijapokuwa album imetoka, ili shauku isiishe. Anapiga nyimbo moja, inafuata na nyingine, inakuja na nyingine, inakuja na nyingine, mpaka tunazimaliza tracklist yote.
Au mnasemaje wadau?
Sawa.
Si tuanze kupata burudani, manake album sharti tuipakue sisi wenyewe, manake hichi ni chakula cha Kiswahili tunakipakua sisi humu ndani. Kwa hiyo tuanze kupakua ngoma moja baada ya nyingine. Na D Voice yupo hapa na wasanii ambao kawashirikisha wako hapa tu enjoy, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na kingine nitachoomba, tumekuja hapa ku celebrate. Zitapoanza kuchezwa nyimbo, kama zinakupa mzuka, usijifinye, usikae tu. Tumuoneshe tulioipenda, tumuoneshe tusioipenda, au tutakuonesha zote tumezipenda.
Oh yes. So ladies and gentlemen, welcome kwenye Swahili Kid the album ya D Voice.